Jisikie mnyonge. Ni bora vile ambavyo ulikuwepo mzima, ni bora kipindi kile ambako una nguvu zako, lakini kuliko sasa hivi. Ona ulivyonyongea mdogo wangu, ona ulivyokuwa. Naumia sana. Naomba Mungu akujalie mdogo wangu uweze kuwa na afya bora. Nimeshakuzoea. Ukiwa katika hali hiyo nitabaki na nani? Mdogo wangu, naomba univumilie kakaako. Napambana kwa hali na mali kwa ajili yako mdogo wangu. Amini utapona. Vipi mdogo wangu,
Safi.
unaendeleaje?
Kikweli hali yangu namshukuru Mungu, maana kidogo afadhali kuliko jana.
Usijali mdogo wangu, ni maisha magumu tu ndo yanayofanya mpaka nashindwa kukuhudumia vizuri.
Kwenye kazi tupambane wote kaka, ila kikubwa kumwomba Mungu tu ili nikae sawa.
Hata mimi natamani hivyo hivyo, kwa sababu nimeshakuzoea mdogo wangu, nimekuzoea. Siwezi kukukuta upo katika hali hii mdogo wangu. Naomba upone, nitakuombea kwa Mungu upone mdogo wangu. Vipi mdogo wangu, Mbona umejitenga? Nimekutafuta kabisa sijakuona. Kumbe umekaa huko.
Kaka, hamna kitu kingine ninachokiwaza mimi zaidi ya shule tu. Nawaza kama nikifaulu nitaenda kusoma nini mimi shule? Sijisomei. Na unajua kabisa mimi hata tusheni sijaenda. Mimi kitu hicho ndio ninachokiwaza. Nitaonekana mtu nisiokuwa na akili wala nisiojielewa.
Sijui nikwambie mara ngapi mdogo wangu. Hakuna mtu apende wewe usome. Hakuna mtu ambaye amekataa wewe usiende shule. Ila ni kutokana na ugumu wetu wa maisha tu mdogo wangu. Na ndio maana mpaka leo hii wewe upo hapa. Leti kama tunaziokota pesa saizi wewe mdogo wangu upo mbali. Lakini pesa ni ngumu. Pesa haiji mpaka uitafute. Na ndio maana nahitaji tupambane mdogo wangu. Kufeli shule sio kufeli maisha. Wangapi wamefeli shule lakini bado wanaendeleza maisha yao?
Unamaanisha nini kaka?
Namaanisha bado hujachelewa. Huu ni wakati wako wa kupambana mdogo wangu. Nahitaji unipe nguvu zako. Tupambane wote sehemu moja. Na imani utakaa sawa.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Ila kaka, ninachokijua mimi, elimu ndio ufunguo wa maisha. Sasa unavyoniambia hivyo unakuwa unanichanganya kakaangu. Ila sawa kaka, mimi nimekuelewa unamaanisha nini. Wala sitaki nikupe mawazo. Naomba nisamehe. Ila kitu chochote kinachonitokea mimi inabidi nikushirikishe. Ndio maana nimekuambia hivyo ili ujue kitu ninacho focus katika akili yangu sasa hivi, na ndio ninachokiwaza.
Mwenye nia kusoma mdogo wangu hawezi kushindwa kusoma. Hata akienda kuanzishwa shule leo atapambana tu. Ndio maana huu ni wakati wako kupambana mdogo wangu. Usikate tamaa. Usikate tamaa kabisa. Ukajiona mnyonge. Nadhani umenielewa.
Sawa kaka.
Nisikilize mdogo wangu. Haya maisha sasa hivi sio ya kucheza kabisa yani. Ugumu wa maisha tunaopitia, hamna mtu mwingine yoyote anaweza kupitia maisha kama yetu. Na ndio maana tumechagua tuishi hivi. Hakuna mtu mwingine yoyote ambaye amekuja kutupa msaada sisi. Sio kwamba hatuna ndugu. Ndugu sisi tunao mdogo wangu. Lakini wote wametutenga.
Hii ndo kazi yetu. Hakuna kazi nyingine yoyote ambayo sisi tumeichagua. Na hii ndo inayotuingizia pesa kaka. Nakusihi mdogo wangu, vumilia. Vumilia kwa hali na mali. Sijui umenielewa?
Sawa kakaangu, mimi nimekuelewa, wewe ndo ashaka kuhusu hilo. Lakini kaka, kazi kama hizi mpaka lini? Nilitamani nijue. Nahitaji tubadilishe maisha sasa. Sio kila siku tunaendelea kazi yetu kuokota makopo. Siku zote kitu kizuri kiendelevu, kitu kinachoendelea ndo kitu kizuri kaka. Nahitaji maisha yetu yabadilike, sio kila siku sisi wa kudhalilika kaka. Natamani siku moja na sisi tujenge heshima, tuheshimike, kila mtu atakayetuona hatuone watu tofauti na kipindi kile. Mimi nakuomba kaka kuhusu hilo, na ninaomba sana kwa Mwenyezi Mungu ili atubadilishe maisha yetu sisi.
Huwezi ukaniambia hii kazi gani wakati unajua kabisa huna kazi yoyote mdogo wangu. Hii ndio tulioachiwa na tunahitajika tuiendeleze. Ingekuwa kuna kazi nyingine ningekubebesha makopo mdogo wangu. Tungefanya kazi hii mdogo wangu. Tunadhalilika mtaani, wewe mwenyewe unaona. Tunashindwa kuwa kama watu wengine. Hii ndio kazi yetu. Na hichi sisi ndio tulichoachiwa. Ndio maana nimekusihi tupambane, kwa sababu tunajua hii ndio kitakuja kutuokoa sisi. Tutafute pesa kwa nguvu mdogo wangu. Usiwe kama mtoto wa kike.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Nilikuwa sijui, ndio maana mimi nakuona thamani sana katika maisha yangu kakaangu, kwa sababu unanipa ujasiri wa kufanya kazi kwa bidii ili nijitambue. Kaka, mimi nakushukuru sana tena sana, na nitakutii wewe mwanzo mpaka mwisho, na sitokupinga kwa kitu chochote kakaangu, na nitaendelea kushirikiana na wewe kwenye shida na raha mpaka maisha yetu yakikaa vizuri. Kaka, mimi nitafanya kazi kwa bidii na kuahidi sitokuchosha wala sitokuangusha. Ni hivyo tu kakaangu, naomba unielewe na nisamee kama nimekosa kukuuliza kitu kama hicho, bali nilikuwa nahitaji nijue tu kaka.
Muhimu tupambane. Sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Katika familia yetu hamna mwanamke anayetujua mdogo wangu. Nimekuona na mwanamke leo, sijajua yule ni nani kwako.
Kaka, yule mwanamke hayupo upande wa familia yetu, bali ni rafiki yangu tu. Isitoshe nilisoma naye shule moja, ila alinishangaa sana kwa kunikuta katika hali hii. Hakutegemea. Hata mwenyewe nilijisikia vibaya, maana nilikuwa sitamani iwe hivi. Ila siwezi kukataa asili yangu, siwezi kuyakataa maisha yangu, wala usinichukulie vibaya kakaangu. Hamna mtu anayependa maisha mabovu. Ni rafiki yangu tu yule, wala usiwe na shaka naye kaka.
Haupasi kuhuzunika mdogo wangu, kwa sababu hii ndo kazi yako na hakuna kazi nyingine zaidi ya hii. Ingekuwa kuna kazi nyingine nisingekuruhusu kufanya kazi hii mdogo wangu, kwa sababu haya ndo maisha yetu na hichi sisi ndo kinachotusaidia. Laiti kama angekukuta na magari, je, ungefurahi? Ungejiona wewe amana? Wewe ndo mwanaume, kwa hiyo hupasi kuhuzunika. Sawa mdogo wangu?
Sawa kaka, tutapambana wote kwenye shida na raha. Kuhusu hilo kaka, toa shaka, ila nisingependa ulalamike kila muda kaka, kwa sababu haya maneno kila siku lazima uniambie. Utanifanya nijione mtu sio mwelewa, naambiwa kitu ambacho sikielewi, sielimiki. Ndio maana unarudia rudia kila siku kuniambia. Mimi nimekuelewa kaka, kila unachokisema mimi lazima nikiweke akilini, lazima nikihifadhi na lazima nifanyie kazi kaka. Nisipokusikiliza wewe, nitamsikiliza nani mwingine? Wewe ndo kaka wangu, wewe ndo kila kitu kwangu, wewe ndo mzazi wangu. Sasa kaka, unavyolalamika hivyo, jua mimi unaniacha kwenye mtihani. Nisamee kaka, tena nisamee sana.
Haujanikosea chochote mdogo wangu. Sipendi uishi maisha magumu, sipendi upitie vikwazo, ndo maana sihitaji mimi kama kaka yako, na ndo maana nimepewa jukumu la kukulea. Nakuomba mdogo wangu univumilie katika kipindi hichi kigumu, usijione mpweke. Kaka yako bado anapambana, napambana kwa hali na mali, ili mradi uishi maisha mazuri.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa, ila nikipenda tusiendelee kuliongelea tena hili. Naomba tukafanye majukumu yetu ili tuingize kitu kinywani.
Haina shida, tuondoke.
Kwa nini umemfukuza yule mwanamke kama vile? Isitoshe kwa hasira kali. Kwa nini umefanya hivyo?
Wanawake hawana faida yoyote kwangu. Nini maana ya mapenzi sasa, kama maisha yetu tu yapo hivi, halafu mwanamke anatokea kunipenda mimi? Wewe huoni kama ananichora tu?
Kwa hiyo kaka, alikuja kufuata nini?
Hata mimi sijui alikuja kufuata nini, kwa sababu anajua mimi nina maisha magumu, alafu anakuja kuniongopea.
Sasa kaka, kwa nini usingemwambia kiustaarabu tu na akakuelewa kuliko ulivyomfanyia vile? Hujui kama umemdhalilisha.
Ukimwambia kiupole atajua anakupenda, na utakavyoongea naye kawaida atajua unamjali. Muhimu kuwa na hasira, ajua unamchukia na sihitaji kuwa naye.
Sawa kaka, lakini sijui unamaanisha nini au unanifundisha nini mimi?
Anaweza akakufuata akaonyesha upendo wa dhati kwako, na utajua kabisa huyu mwanamke anakupenda, lakini kumbe anakudanganya. Kumbe anahitaji uchezee tu mwili wako, ajue kwake una thamani, kumbe hamna kitu chochote kinachoendelea. Kwa wanawake ni wanyama. Ndio maana sihitaji kabisa mwanamke.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa na nilikuahidi kuwa kwamba utachosema chochote mi lazima nikusikilize, lazima nikuelewe. Kuhusu hilo toa shaka kakaangu, sitokuangusha kwa lolote. Siwezi kupingana na wewe kaka.
Asa mimi nampelekea yale makopo rafiki yangu apime, eti anaweka pembeni rafiki yangu. Ule si utoto ule.
Kaka, zamu yako ilikuwa bado, ndio maana akaeka pembeni.
Hata kama hizi kazi za watu, mdogo wangu, sijui umenielewa. Mimi siwezi kutania kazi yangu, sijui umenielewa. Mimi nahitaji nikipeleka kitu mtu apime hapo hapo.
Usiwe na hasira hivyo kaka, maana kitu kidogo tu nakasirika kakaangu, lakini najivunia. Yaani hapa hata kikopo mtu ile ananichokoza. Najivunia na kaka shupavu.
Lakini mdogo wangu, hivi katika masomo yako una uhakika wa kufaulu kweli?
Kaka, kuhusu kufaulu mimi, hilo anajua Mwenyezi Mungu.
Usiniambie masuala ya Mungu katika mtihani. Mtu yeyote mwenye akili timamu akitoka katika chumba cha mtihani anajua kabisa hapa mimi nafaulu au nafeli, kwa sababu wewe ndio ulichoandika na maswali umeyaona. Nahitaji unijibu majibu sahihi.
Kaka, maswali niliyoulizwa ndiyo niliyojibu, wala sijui nimekosea wapi. Ila ninachokiomba kakaangu, dua unazoomba usisahau kuniombea na mimi.
Sawa, hicho ndio nilichokuwa nahitaji nijue, kwa sababu isijekuwa napambana na wewe tu, lakini kumbe shule ulienda kucheza. Kama ulienda kucheza, si bora tungekuwepo toka zamani tunaokota wote makopo. Koja huo mtihani utoke.
Kaka, mbona upo serious hivyo?
Maisha yote yanahitaji uwe serious. Usipokuwa serious, maisha yote yatakuwa magumu tu.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Alafu kaka, yule mwanamke alikuja tena.
Unasemaje?
Alikuja wakati wewe uliondoka.
Ni mara ngapi nimekataza huyu mwanamke asije hapa? Kwa hiyo ananifanya mimi ni mjinga, si ndio? Nimeshakataza asije katika maeneo yangu, lakini hataki kunielewa.
Nimechoshwa na tabia zake. Sijui kwa nini anapenda kunifanyia hivi mimi. Mimi nishasema simtaki, simtaki jamani, simtaki. Ah.
Kaka, yaani anaonyesha kabisa yule mwanamke anakupenda. Kwa nini usimkubalie? Siku tu hizi tu kumwambia na mimi nakupenda. Kaka, chukua goma lile kaka. Ai, ni kweli jau jau jau. Wewe mtoto mzuri kama yule kakaangu unampotezea jamani, eti unakasirika, unapaniki eti kisa yeye kuja. Usifanye hivyo bwana kaka. Mimi nakushauri bora mkubalie.
Umeshaanza kuwa mdhaifu, si ndio? Umeshaanza kuwa mdhaifu katika mapenzi. Akupende wewe na nini mdogo wangu? Kwa ajili ya hicho kibanda? Au kwa ajili ya hayo makopo? Ndio akupende wewe? Kwa nini asiende kuwapenda watu wengine? Asimpende hata bodaboda, haja akupende wewe. Kuwa makini. Mapenzi yatakutesa mdogo wangu. Yatakutesa sana mapenzi. Nimeshakuona.
Sawa kaka, ila mimi sijamaanisha hivyo kwamba mimi mdhaifu. Nimeona anateseka kwa ajili yako kaka. Sasa kwa nini usimpe nafasi mtu anayekupenda?
Hakuna mtu anayehuzunika katika mapenzi. Kuna kitu anakihitaji kwangu. Na sijui anahitaji nini, sijui roho yangu.
Basi kakaangu, naomba unisamehe. Umenisamehe kaka. Yaishe basi. Mimi nilikuwa nasema tu. Kaka.
Msamaha wako kwangu ni bora ufocus utoke katika hicho kibanda kuliko kuwaza ujinga. Sijui umenielewa mdogo wangu?
Haya. Kwa hiyo kaka, tunafanyaje?
Naumia sana mdogo wangu. Naumia nikikuona upo katika hali hiyo. Najiona kama nimeshindwa kakaako. Kupambana kwangu kote kule nakosa mdogo wangu. Kadri ninavyoweza. Naingia kila kichaka. Naingia kila sehemu mdogo wangu. Lakini naona bado. Naona bado nakosa mdogo wangu. Naomba unisamehe. Naona kama nashindwa kukutunza mdogo wangu.
Hapana kaka. Usilalamike hivyo. Wala usijali kuhusu mimi kakaangu. Tambua kwenye kutafuta kuna kupata na kukosa kaka. Mimi nitaweza kuvumilia. Njaa siku moja haiui kaka. Kama tumekosa leo, basi kesho tutapata. Isitoshe mimi mtoto wa kiume na uwezo wa kuvumilia.
Maneno yako yananifanya naumia sana. Kwa sababu hupendi brother yako nikate tamaa. Hupendi kaka yako nimchukie. Lakini najivunia kuwa na wewe. Najivunia kumpata mdogo mwenye akili. Nafurahi kusikia hivyo mdogo wangu. Na nakuahidi nitapambana kadri ya uwezo wangu kwa ajili yako mdogo wangu.
Wala usiwe mnyonge kwa ajili yangu. Wewe jua tu kwamba mimi sina shaka kuhusu hilo. Kulala na njaa ni kitu cha kawaida tu. Kama kula tutakula. Kwa sasa bado muda wetu kaka. Mungu yuko nasi. Atatujalia tu.
Mdogo wangu. Leo umejua kunipatia. Yaani toka enzi za mama. Mimi wali maharage, wali ndondo. Mdogo wangu, kumbe unajua kupika namna hii. Wali maharage mdogo wangu leo umenipikia. Yaani hapa nimeshiba hatari, nimeshiba hatari mdogo wangu. Lakini hii hela ya kupika wali na maharage umeipata wapi? Maana nilisahau kukuuliza wakati pale nilikuwepo na njaa.
Kaka, siku zote ukikaa sehemu moja huwezi kupata nuru yoyote. Nimeamua nikazunguke zunguke, na bahati nzuri nimemkuta mtu kanasa na gari yake. Kaomba nimsaidie. Nimemsaidia akatoka pale na mkuta mtu huyo kaingia mfukoni, katoa teni. Nitakataa kaka?
10,000? Yaani kusukuma gari tu mtu ndo akupe 10,000?
Ndio. Yeye kaona kazi kubwa, kumbe ilikuwa kazi rahisi tu. Kuweka mawe, kutiatia majani pale kwenye tairi. Basi.
Wapo watu wenye hela mdogo wangu, si umeona sasa? Yaani maisha sisi tunapitia maisha magumu, lakini wapo watu wenye hela na hawajui wazifanyie nini. Ndio ujue Mungu wa tofauti. Wapo watu wana shida, lakini kuna watu ambao hela wanazilalia. Muhimu kuwa na akili mdogo wangu.
Yaani hapa, yaani natamani tena itokee fursa kama hii. Yaani natamani tu nizurure ili mtu mwingine anase gari yake.
Sasa hicho kitonga iko kimseleleko tena. Leo umepata unafikiria kwamba siku zote utapata. Maisha hayaendi hivyo. Oh.
Sema kaka, nawe unapenda kula.
Umeshaanza kunitania au sio? Sinaongea na wewe. Haya, toka. Toka!
Kaka, siku ya leo nina furaha sana yani. Yaani mpaka nashindwa kuielezea. Kaka, mdogo wako nimefaulu.
Unasemaje?
Nimefaulu kaka. Wala masikio yako hajakuongopea. Ni hivyo hivyo ulivyosikia.
Mimi nilisema mtaa mzima, nilisema kwamba mdogo wangu mimi kichwa. Rajabu alikuwa ananibishia. Sasa umeona mdogo wangu? Wewe kichwa. Baba aliniambia kwamba mdogo wako anapenda kusoma. Na kweli nayaona matokeo. Wewe ni kichwa. Safi sana mdogo wangu, safi. Safi.
Ila kaka, Inahitajika sare za shule, ada, afu isitoshe sijafaulia hapa. Nimefaulu Tangateki na unajua umbali wake. Na pia gharama yake iko juu. Sasa sijui inakuwaje kuhusu hilo kaka.
Ah, Manzari umefaulu tu mdogo wangu. Kuhusu hilo swala haina shida. Kama unavyonijua kaka yako, sipendi kukukatisha tamaa. Nitahangaika kadri ya uwezo wangu nihakikishe kwamba unaenda shule. Niamini. Niamini kuhusu hilo. Sawa mdogo wangu?
Sawa kaka. Ila nakuonea huruma sana, tena sana. Kwa sababu ni gharama kubwa. Inahitaji gharama. Kula kwetu tu ni shida. Nafikiria kweli. Sijui pesa utapatia wapi kakaangu.
Wewe usijali. Manzari nimekwambia mimi mwenyewe nitatafuta. Wewe ndo ashaka mdogo wangu. Jiandae kwenda shuleni. Sawa? Furahi basi, umefaulu unajua mdogo wangu. Ah, kichwa. Yaani umenipita mpaka kaka yako. Mimi kichwa changu nakijua, ndio maana nilikataa shule mapema tu. Jembe hilo. Najivunia kuwa na wewe. Najivunia sana mdogo wangu. Vipi Janja?
Ah, fresh tu.
Umeanza kukaa basi ndio? Umeanza kudhulumu vya watu? Ndio tulivyofundishwa hivyo? Najitahidi kupambana kwa sababu yako, lakini wewe unataka upite njia za mkato mkato, si ndio? Sitaongea na wewe. Vile vitu ndani vya nani?
Kaka, hilo ndo swali la kwanza bidi uniulize. Sasa kwa nini usingenifuata kiutaratibu na ukaniuliza kuliko unavyonikalikia hivyo? Mimi nimempata mdhamini. Nimeenda kulia shida na akanisaidia.
Kwa hiyo mtu akusaidie tu. Akusaidie from nowhere tu, mtu akusaidie tu.
Hapana kaka. Jua sio kila binadamu ana roho mbaya, wengine wana roho mzuri. Na mimi nimemfuata kwa hekima yangu. Nimemuomba Na akanisaidia kaka. Wengine wanajua shida, wana huruma. Sasa hapo kuna tatizo gani kakaangu?
Sihitaji uharibikiwe mdogo wangu. Na ndio maana najaribu kukukataza katika mambo kama hayo. Usijiingize kabisa katika mambo kama hayo. Napambana kwa ajili yako. Ulikuwa unanidanganya, si ndio? Ulikuwa unaniona mimi ni mjinga, si ndio? Najua nina mdogo mwenye akili. Kumbe wewe ni mpuuzi kabisa. Unadanganyika kwa vitu vidogo. Tamaa ya vitu vidogo na nisaliti kaka yako. Msaada wangu wote niliokusaidia umeona hauna maana. Eh?
Kaka, mbona sikuelewi unamaanisha nini?
Usichonielewa ni nini? Usichokijua ni nini? Na kipi kipya kwako? Yule ndo mdhamini wako. Yule si ndo anokusaidia?
Kaka, kwani kuna tatizo gani? Kunisaidia yeye kwani kuna tatizo gani kaka?
Hakuna tatizo, si ndio? Ni mara ngapi nimekwambia yule mwanamke simtaki? Ni mara ngapi nimekwambia sihitaji akanyage hapa?
Mimi labda nikwambie kitu kimoja tu. Mimi siangalii mapenzi yenu wala ugomvi wenu, ila mimi nachoangalia maisha yangu kaka. Yule ana msaada mkubwa sana kwangu. Kwa nini nimpotezee kaka? Mimi najua vitu vyote hivi wewe usingeweza kuninunulia mimi kaka. Kanipa sapoti kubwa sana. Na usichokijua kaka, hata ubwabwa wa siku ile hela alitoa yeye. Ndiyo kaka, na wala sikusukuma hata gari kaka, ila yeye ndo alinikataza nisiseme wala nisikwambie, ila nimeona wewe ndo kakaangu, kwa nini kufiche kaka? Mimi yule kwangu mtu mwenye thamani sana, kwa sababu anahitaji mimi nipate elimu. Kwani kuna ubaya gani kaka? Alafu mboni yeye wazo la mapenzi hana tena wala afikirii kaka. Ananisaidia kwa mapenzi yake tu
Mimi naona kama mnanichanganya tu. Nazidi kuchanganyikiwa. Sielewi nikaa upande wa nani. Sielewi kabisa.
kaka.
Hauwezi ukaelewa bila kuchanganywa akili yako. Mimi naona mwanamke mzuri tu sana kwangu.
Kiukweli nilikuwa nakosea sana. Najiona mjinga sasa hivi. Kumbe niliyekuwa namuona ambaye hana maana kwangu ni mtu bora na ana thamani katika maisha yetu. Eti kama ningemkaribisha mwanzoni, sasa hivi tupo mbali sana. Nastahili kumfuata. Nastahili kwenda kuongea naye. Au unasemaje mdogo?
Ni kweli kaka. Kuhusu hilo mimi nakusapoti na kuunga mkono. Kwa sababu mimi naona ni mwanamke mwema sana kwetu. Wala sioni ubaya wake. Mimi naona mazuri yake tu. Naona mwanamke mwenye thamani. Anaweza kutufaa katika familia. Anaweza akaishi na sisi vizuri. Hayo ndio maamuzi mazuri kaka.
Lakini kutokana na alivyokuwa anakuja nilikuwa nashindwa kumsoma vizuri. Nilikuwa najua ni tapeli tu wa kutuzengua. Labda kuna kitu alikuwa anakifuata. Sivyo ninavyofikiria. Sivyo kabisa. Itabidi nikamwombe msamaha.
Kaka, hata mwenyewe ningependa mimi nikienda shule umlete hapa uishi naye. Mimi naona ndo vizuri kwa sababu unamuona shemeji bora yule. Mimi naona ndo mwanamke anayekufaa. Na yeye pia ipo hivyo hivyo. Mkikutana najua mtajenga kitu kizuri kweli kakaangu. Mimi naamini hivyo.
Unayapenda mwenye mapenzi au si?